Ni kwamba watu wanne wamefariki kwenye ajali mbaya ya barabarani eneo la Kaburengu kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Webuye. Ni ajali iliyohusisha trela mbili zilizowagonga watu kwa utofauti wa lisaa moja, huku mmoja wa trela hizo mama mmoja akipelekwa hospitalini. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Hali ya huzuni imetanda katika eneo la Kaburengu kwenye barabara ya Eldoret Webuye baada ya familia tano kupoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo iliyohusisha trela mbili. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, trela ya kwanza inadaiwa kukwepa gari ndogo aina ya Probox iliyokuwa imeegeshwa kando ya barabara na kugonga mhudumu wa pikipiki na dereva wa gari hilo na kuwaua papo hapo.
Alikuwa anatoka upande ya Kimilili Vitunguu kwa pikipiki. Ajali imefanyika mwendo wa saa 10 na Probox on the spot.
Saa moja baadaye, trela ya pili iliyokuwa ikiteremka kwa mwendo wa kasi ilipoteza mwelekeo na kumgonga mama mmoja aliyekuwa akishuhudia ajali ya kwanza kabla ya kuangukia nyumba ambayo ilikuwa na watu wawili akiwemo mzee wa boma hilo na kuongezea idadi ya waliogongwa kuwa watu watano.
Was called to come and respond to the first accident. Just arriving at the scene, the next accident happened. It was going to be the worst accident so far. But we have tried to rescue and also evacuate the 4 dead bodies and also try to give first aid to the injured.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ametoa risala zake kwa waathiriwa huku akiitaka serikali ya kitaifa kukarabati barabara hiyo ili kupunguza ajali zinazoshuhudiwa mara kwa mara.
What I'm appealing to the national government through Kenya National Highway Authority is to redesign this road all the way from Kipkaren up to Mabanga in Bungoma, and install speed pumps at an interval of maybe a kilometer or 2 kilometers to reduce the speed, because these are hilly areas. So they are prone to accident because we don't have any speed bumps around here. And you remember last year in September we lost 10 people here at Kaburengu.
Mbunge wa Lugari Nabii Nabwera sasa anadai kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega inapaswa kujenga soko kando ya barabara hiyo kama njia mojawapo ya kuzuia madereva kuendesha magari kwa kasi na pia kuweka vidhibiti mwendo zaidi.
Ninataka kupitisha bunge isirudishe serikali ya kaunti ijenge soko hapa Kaburengu na ijenge soko Mukhonje, mahali ambapo watu wanafanya biashara kwa barabara. Ni jukumu la serikali ya kaunti kujenga masoko. Na gavana aliyeondoka Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameagiza watu wa Kaburengu soko na akaagiza watu wa Mukhonje soko. Tungependa hiyo itekelezwe mara moja.
Miili ya watano hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Webuye ikisubiri mazishi. Samidika, Look Up TV.